Tuko confident sana watu karibu 4,000 na juu kutoka mkoa wa Njombe wata benefit kutoka hii from this project tumewekeza.
Kuna vijana wengi ambao wameajiriwa nyuma yangu, lakini mbali pia na vijana kuajiriwa, kuna wakulima wengi ambao wamenufaika kupitia mradi huu wa uwekezaji uliofanywa na Avo Africa Tanzania Limited.
Hii kiwanda ni kiwanda mpya 2022 na 2025 2023 tulianza mashamba za parachichi na 2025 tunaanza viwanda ya mafuta ya parachichi 100%. Hii ni biashara ya export. Tunatarajia kufanya a minimum sale, a minimum purchase of 20 billion and above kwa mafuta tutakuwa tukinunua hapa Tanzania, na of course TIC wametusaidia sana kuendelea na shughuli zetu tupate exemptions na tusamehe makodi hizo zinatakikana kwa sheria, na pia wametusaidia na support zingine kuexpand horizon na business yetu.
Sasa sisi kama kituo tuna mchango mkubwa sana katika hilo, kwa sababu tumekuwa naye bega kwa bega toka alipoanza mwaka 2021, tukimsapoti kumpa vivutio katika mashine zake mbalimbali ambazo alikuwa akiziingiza. Tumemsamehe kodi ya forodha kwenye mashine zake za kuchakata maparachichi, lakini pia kwenye vifaa vyake anavyovitumia shambani, lakini pia kwenye mashine zake ambazo ameanza kuziingiza kwa ajili ya uchakataji wa mafuta. Kwa maana yake ile kodi ambayo amekuwa akiipata kama punguzo imemsaidia pia katika utanuaji wa mradi wake. Na tunazidi kujivunia mwekezaji huyu kwa sababu mpaka sasa hivi amechangia ajira zisizopungua 2,000, ambapo ni kama asilimia 0.2 ya population nzima ambayo iko Njombe, ambayo ni watu kama 800,000 plus.
Vijana tumeajiri hapa wengi wamekuja kutoka chuo ya kuu na wengi sisi tunawapeleka pia for advanced courses because technology ni kitu inabadilika kila siku. Machines ina technology yake na the world iko na digitalization nyingi.
Na mimi nimejifunza teknolojia mpya, mashine kwa mfano mashine hii ya kuosha matunda na kupaki, mimi nimepata elimu yake Nairobi. Nilienda kule kozi ya miezi 3 nikajifunza jinsi ya kutumia hii mashine. Kwa hiyo toka tumeanza kuingiza hii mashine mimi nimejifunza vitu vingi sana ambavyo miaka 3, miaka 4 iliyopita nilikuwa sijui kitu chochote.
Kama vijana tumenufaika kupata nafasi katika kampuni hii kwa sababu inatusaidia kujikimu na mahitaji mbalimbali ya nyumbani, tofauti na tungekuwa tuna nafasi katika kampuni hii. Kupitia teknolojia hizi, mimi kama kijana ambaye ni fundi sijawahi kukutana na teknolojia kama hizi. Nimejifunza vitu vingi sana, namna mambo yalivyo na jinsi vitu vipya vilivyo huko nje. Kwa hiyo leo nimekutana navyo na nimegain kitu fulani ambacho najua kitanisaidia mimi katika shughuli zangu za ufundi.
Lakini pamoja na yote, mwekezaji huyu alipata tuzo mwaka jana ya mlipa kodi bora na mkubwa kwa mkoa wa Njombe. Kwa maana yake taifa pia limepata mtu ambaye anaweza akachangia kwenye pato la taifa. Kwa kifupi, wawekezaji wetu wana mchango mkubwa sana kwenye jamii, na ndio maana sisi kama kituo tunahakikisha kwamba tunawashika mkono waweze kusimama na kuwekeza kwa gharama nafuu.
Kupitia mradi huu wa kampuni ya Avo Africa tunapenda kumshukuru Rais Samia kupitia TIC ambaye amewaruhusu wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania, ambapo kupitia uwekezaji huu sisi kama vijana tunanufaika na ajira.
Naomba nitoe rai kwa wawekezaji wote ambao wako Tanzania hii na nje ya Tanzania kwamba wafike katika ofisi za Kituo cha Uwekezaji Tanzania waweze kujionea fursa zilizopo, lakini waweze kujua namna gani wanaweza wakapunguza gharama zao za uwekezaji kwa kupitia vivutio vya kikodi na ambavyo sio vya kikodi vinavyotolewa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania.